Kimsingi sisi tulikuwa tunaona hizo taarifa kwenye mitandao, kwa hiyo hatukuweza kudili nazo kwa sababu ni taarifa ambazo hazituhusu kabisa. Sasa kwa kitu kikubwa ambacho sisi tunachokiangalia, TRA United Sports Club ni timu ambayo iko chini ya taasisi ya serikali kwa maana ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, mamlaka ambayo inahudumia nchi nzima, na ni taasisi ambayo tukizungumza TRA United Sports Club ni timu ya Watanzania wote na ni timu ya walipa kodi wote, ambapo tunachozungumza Watanzania wote, Azam FC ni walipa kodi, Watanzania wote wanalipa kodi. Kwa hiyo kama timu ya taasisi ni vigumu sana kuweza kujihusisha na matukio ambayo sio ya kiungwana, na sisi ambacho huwa tunaamini ni katika kuplay fair, na hata ukiangalia namna ambavyo mpira wetu unavyoendeshwa, tumekuwa tukisisitizwa sana kuhusiana na play fair, be positive. Sisi kama TRA tumekuwa tukipambana kwa nguvu zetu wenyewe kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo mazuri, na hilo tumefanikiwa kwa 100%. Na malengo makuu ya kamishina mkuu wa TRA Juma Yusuf Mwenda, wakati timu hii imefanyiwa transformation kutoka Tabora United kuwa TRA United Sports Club, katika kikao chake cha kwanza ambacho alizungumza na wachezaji, benchi la ufundi pamoja na management, alizungumza fika kwamba kitu kikubwa ambacho anahitaji kuona ni timu hii inakuwa shindani kwa vilabu vyote, inakuwa shindani kwa timu zote, inakuwa shindani ndani na nje ya nchi yetu, bara zima la Afrika, kwamba kila mtu akisimama akizungumza TRA United Sports Club anajua ni timu ambayo iko chini ya taasisi kubwa ya serikali na inafanya vizuri kwa maslahi mapana ya taifa zima kwa ujumla. Sasa malengo mengine ni kuweza kutoa elimu na kuhamasisha kuhusiana na suala zima la ulipaji wa kodi. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kufanya hivyo vitu ambavyo kimsingi mpaka sasa tumefanikiwa. Kwa hiyo zinapotokea stori za namna hiyo, sisi tumeziona kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwetu sisi kama official kutufikia hazijatufikia na haziwezi kutufikia kwa sababu sisi siku zote tumekuwa ni waungwana na tumekuwa mstari wa mbele. Zimekuja timu nyingi hapa Arusha, amekuja Young Africans tumedraw, amekuja Simba Sports Club tumedraw, tumecheza na Pamba tumeshinda, tumecheza na Singida Black Stars tumeshinda, tumecheza na Namungo FC tumeshinda, Fountain Gate tumeshinda, na ni mechi zote ambazo huwa tunashinda kwa jitihada zetu, kwa nguvu zetu, kuhakikisha kabisa kwamba tunafikia malengo ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa.
Mmewapa hata pole kama ni klabu ya kiungwana, maana amepata changamoto wakiwa wanajiandaa kucheza na nyinyi.
Sasa huwezi jua sisi namna ambavyo tunaendesha timu yetu sisi, sawa, kwa sababu sisi ni taasisi ambayo tunaendesha kwa utaratibu ambao tuko nao, ambao tumejiwekea katika timu yetu. Ndio maana nimekuambia kwamba sisi hizo taarifa tumeziona kwenye mitandao ya kijamii, na kwa hiyo hatuwezi kujihusisha sana, kwa sababu ni vitu ambavyo vimetokea huko, kama wao wenyewe ambavyo jinsi wameweza kuzungumza.
Kadri TRA inafanya vizuri ndivyo ambavyo mnazidi kumpoteza Chobwedo ambayo anatajwa tayari amefikia makubaliano ya awali na Simba.
Sisi hakuna mchezaji hata mmoja ambaye tutampoteza, na badala yake wachezaji wote watavaa jezi ya TRA United Sports Club kwenye msimu wa 2026-27. Hakuna timu ambayo ina pesa ya kumnunua Ramadhani Chobwedo, na thamani yake nilishazungumza. Kwa sasa thamani yake imepanda ni shilingi bilioni 300, pesa ambazo hakuna timu yenye uwezo wa kuweza kulipa hiyo fedha na kumsajili Ramadhani Salum Chobwedo. Wa TRA atavaa sio bilioni 3, bilioni 300 ndo thamani ya Chobwedo, na kesho akifunga thamani inaongezeka inakuwa bilioni 400.
Milioni bilioni hatujasikia hapo.
Akifunga magoli mawili thamani inakuwa ni bilioni 500. Kwa hiyo kadiri Chobwedo ambavyo anafunga uwanjani, na ndio hivyo hivyo thamani yake inazidi kuongezeka. Ukiangalia katika timu zote, ndio maana kila timu inamvalisha jezi. Kwa hiyo wao wataishia kumvalisha jezi kwenye mitandao ya kijamii, lakini still bado ataendelea kuwa mchezaji wa TRA.
Hakuna timu yoyote ina winga kama TRA kupitia kwa mchezaji wetu Ramadhani Chobwedo. There is no one. Na ndio maana unaona vilabu vingi vinajigonga, vinajiliza, vinavalisha jezi. Kwa hiyo usajili wao utaishia kwenye Instagram, lakini usajili wa uhakika na wa halali utabaki katika timu ya TRA.